Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Naitwa Milcastylish, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni shati ambayo nimeivaa. Vipimo ambavyo tutakwenda kuvichukua ni tutapima bega, kifua, tumbo, urefu wa gauni na mkono. Hatutopima hips kwa sababu gauni yetu hii haijashika sehemu ya hips.
Na hii ndo gauni ambayo tunakwenda kuishona. Basi tuanze pamoja.
Design ambayo tunakwenda kukata hapa ni ya mtindo wa solo kidogo, ili iachie kidogo, yani nataka iwe pana pana, lakini unaweza ukakata kama tight pia. Kipande chetu hapa, hichi kipande cha kwanza kiko nusu mita na hiki kiko mita 1.5. Kwa hiyo jumla tuko tuna mita 2. Tutakwenda kuanza kukata kwanza kipande cha nyuma. Hapa hatujakunja, kwa hiyo tutakunja namna hii. Nimesema sitaki kimwage sana, kwa hiyo upana nitakaotumia si upana mkubwa. Kunja hivi, tutakwenda kupima urefu wa gauni yetu ambao ni urefu wa 42. Tutaongeza na nchi moja ya kushonea, itakuwa kwenye 43 hapa. Kwa hiyo tutaweka alama. Kwa hiyo mnaweza kuona upana nilokunja hapa ni mdogo sana. Ngoja ni upime ili muweze kuona. Nimepima, nimekunjia upana wa 17 na huku urefu wetu unapoishia, ngoja nisogeze hivi, ambapo ni hapa kwenye 42. Unatakiwa uhakikishe kwamba bega litatosha huu upana uliokunja. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kupima bega yetu, ambapo bega tumesema ni 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5. 7.5 iko hapa. Naona? Tutapima kwapa yetu. Kwapa yetu tutaweka 7.5 hapa. Alafu tutaendelea kupima 7.5. 7.5 namna hii. Hii sehemu tutapima kifua. Kifua chetu ni 32, ukigawa kwa 4 unapata 8. 8 yetu iko hapa. Tutaongeza na nchi moja ya kushonea, itakuwa maeneo haya. Kwa hiyo tutatengeneza kwapa yetu namna hiyo. Hivi ndio vipimo vyetu vilivyopita. Kwapa yetu imepita hapa hapa. Baada ya hapo tutapima sehemu kuja sehemu ya tumbo. Kwenye tumbo letu ni kwenye 16 hapa. Hapa ndio sehemu ya tumbo. Tutapima tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7. 7 iko hapa. Unaona? Tutaongeza na nchi moja ama 1.5, tutaongeza moja tu ya kushonea hapa. Kisha tutaunganisha kutoka kifuani kuja tumboni namna hiyo. Ngoja tuwe tunakata kabisa, kwa sababu kama mnavyoona hii ndio sehemu ya bega yetu mpaka hapa. Tutapandisha juu namna hiyo. Kwa hiyo kutoka sehemu ya tumbo tutashuka kuja chini namna hii. Naona? Baada ya hapo, kwa huku pembeni tutapanda kama inchi 2.5 hii sehemu, ama inchi 3 kabisa, vyote sawa. Alafu tutatengeneza shape ya V. Ya namna hii. Tutakata pia. Ambacho kiko kinaonekana namna hii.
Unaweza kuona kinavyoonekana kutoka juu mpaka chini. Tutakwenda kukata vipande vya mbele, ambapo tutachukua kipande chetu hiki tutakiweka namna hii, au tutaanza na hiki kwa sababu hiki hakionekani vizuri, hakionyeshi vizuri. Tutakiweka kwa chini namna hiyo, alafu hiki tutakiweka kwa juu namna hii, namna hiyo. Alafu tutakichukua hiki kipande chetu cha nyuma tutakiweka pia hapa, tutakiweka kwa namna hii. Basi mnaweza kuona hapa tumeachia kama inchi 2.5. Hii ni kwa ajili ya sehemu ya vifungo. Tutakwenda kupima shingo sasa. Tutaanza kuchora shingo yetu. Tutaweka shingo yenye upana wa 2 na robo tatu hapa. Naona? Kwa nyuma tutashusha nusu inchi tu. Tutashusha nusu inchi namna hiyo, lakini kwa mbele tutashusha 3.5. Ni sehemu. Kumbuke hapa kuna mstari. Huko juu tutakata kwanza na tutakunja hivi. Tukishakunja hivi tutakitoa hichi kipande. Kumbuke huu mstari ndio kipande chetu cha nyuma kimeishia. Kwa hiyo tutakikunja namna hii, na hiyo inchi 4 yetu iko hapa, iko hapa. Kwa hiyo utakunja namna hii, kisha utakata tena shingo kuja kwenye urefu wa inchi 4, wa inchi 3.5, sorry, namna hiyo. Kwa hiyo hii sehemu ni sehemu ya vifungo, utaweka alama kama hivyo. Baada ya hapo tutaendelea kukata. Baada ya kukata hivi, kifuatacho tutakwenda kupima sehemu ya kwapa, tuone tuko tuna ngapi. Tuko tuna 8 ambao ni sawasawa na 16. Tutakwenda kupima mkono. Urefu wa mkono wetu huu ni inchi 6, kwa hiyo sisi tutaweka 8, mbili za kushonea hapa. Alafu tutashuka kwenye inchi 4. Kumbukwe tumepima kwapa ni 8 hapa. Tutapima upana wa chini ni 11, kwa hiyo itakuwa ni 5.5 hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea hapa. Tutaunganisha namna hiyo. Tutakwenda kukata. Namna hiyo. Tutapima na mifuko, tutakata mifuko miwili. Tutapima sehemu ya kuingizia inchi 7. Tutapima inchi 7 namna hiyo. Alafu tutapima na urefu wa inchi 9 ama 10 hapo. Tumekata vipande vinne, kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne. Hivi ni kwa ajili ya mifuko na hivi ni kwa ajili ya mikono. Kwa hiyo kwenye mikono tutaanza kwa kupinda mikono yetu, ambapo utashika kapindo kadogo hivi, kisha utakunja tena, halafu utashona kwa hapa juu mwanzo mpaka mwisho mikono yote miwili. Na kwa vipande vyetu vya gauni tutakwenda kushona pia kama ifuatavyo. Hiki ni kipande cha nyuma, Utakiweka hivi, huku ni nje, huku ni ndani, utaweka hivi. Alafu utachukua kipande chako cha kwanza kama hiki, tutakiweka kwa hapa, na cha pili tutakiweka kwa hapa. Kwa tutakwenda kushona hapa mpaka hapa na hapa hadi hii sehemu. Tutakwenda kuunga sehemu za bega. Kama mnavyoona tumeshapinda mikono yetu yote miwili, tumeipinda namna hii. Kwa hiyo tutaiweka pembeni, na pia bega tumeshona, tumeunga vipande vya mbele na kipande cha nyuma sehemu ya bega. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi, ikumbukwe hii sehemu ya vifungo tuliweka alama hapa. Kwa hiyo tutakwenda kupinda, utashika hivi alafu unakunja namna hii, unapitisha uzi kwa juu, unapitisha uzi kwa juu mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo. Kwa hiyo ni vyema hii sehemu ambayo utakwenda kuipinda ukainyosha vizuri, ili wakati wa kupinda isikusumbue kama nilivyonyosha mimi hapa. Na baada ya hapo itakuwa ni rahisi wewe kushona huku ukiufuata huo mstari ambao umeunyosha. Okay, wapendwa, kama mnavyoona tumepinda namna hiyo, naona pande zote mbili. Kifuatacho tutakwenda kupima shingo yetu tuone kuna ngapi. Hapa tuna 18. Kwa hiyo kama hapa tuna 17 ni 8.5. Sasa tutakwenda kuanza kupima kola yetu, ambapo tumepima hapo tumeona ni 17. Kwa hiyo tutakunja kama ifuatavyo. Kama ni 17, kwa hiyo ni 8.5. 8.5 iko hapa. Naona. Kwa shingo ya nyuma ikumbukwe tulipima 2 na robo tatu. Tutakwenda kupima hiyo 2 na robo tatu hapa. Naona. Baada ya kupima 2 na robo tatu hii sehemu, kwa huko tutapunguza kama nusu inchi. Kwa hiyo tutatoka hii sehemu kuja hii sehemu namna hiyo. Na baada ya hapo urefu wa kola yetu ya kwanza tutapima kutegemea na wewe unataka iwe na ngapi. Mimi nataka iwe na 1.5. Kwa tutapima palipo na 1.5. 1.5. Okay. Kutoka hapa tutaonyesha mstari wetu vizuri, lakini kwa huku pembeni tutakuja kama nusu inchi namna hii. Kwa hiyo utapinda namna hii kama ambavyo nimepinda mimi hapa. Basi tutakata namna hii. Wakati huo tutapima pia kola yetu ya juu, ambapo ngoja tuangalie tuone tunataka ishie wapi. Kola yetu ya juu tutaifanya yenye urefu wa 15, ya 15. Kwa sababu yenyewe itakaa kwa juu, tutapima kwa hii kola yetu hapa namna hii. Huo mstari wetu tumetengeneza namna hiyo. Kisha tutapima 7.5 kwa sababu tunataka iwe na 15. Kwa hiyo tutapima 7.5 ilipo. 7.5 iko hapa, iko maeneo haya. Na baada ya hapo tutapima urefu wa kola ambao tuko tunautaka. Kwa mfano mimi nataka inchi 2, kwa hiyo nitapima inchi 2. Kisha nitaunganisha his point. Kutoka hapa unaona mstari ukionyesha utakuja hapa, lakini sisi tutakuja hapa kama nusu inchi. Kwa hiyo tutanyoshea kuja hii sehemu. Baada ya hapo tutakata pia. Kwa Kola, utatengeneza kola kutegemea na wewe, iwe ya rangi ipi, labda kijani jeshi ama kitambaa hiki, vyote sawa. Kwa sisi tutakwenda kutumia hii. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kola zetu tutakwenda kuweka kwa juu, kisha tutakazia na gundi. Hii ni stiff. Baada ya kukazia hivyo, kifuatacho tumekata vipande ambavyo viko vinafanana hivi hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona huku, huku utapaacha wazi. Utakwenda kushona kuanzia hii sehemu, utashona hapa, utashona, utashona, utashona mpaka hii sehemu, halafu utashona mpaka mwisho. Baada ya kushona hivyo, tumezungusha kote, tutakwenda kufungua. Tutazipunguza hizi pembe. Naona. Kwa hiyo baada ya hapa tutainyosha tena kola yetu vizuri. Baada ya hapo tutaangalia katikati ni wapi. Katikati ni hapa. Na hichi kipande chetu pia tutaangalia kati ni wapi, juu na chini. Kati ni hapa, kati ni hapa, mwenzie. Kati ni hapa, kati ni hapa. Kwa hiyo tutaweka hivi, alafu iko kwenye stifu, huku hakuna stifu. Hiki tutakiweka hapa kati kwa kati, na hiki tutakiweka hapa kati kwa kati, kisha tutashona mpaka mwisho, tutashona tena mpaka mwisho. Baada ya kushona, tumeshona huku kote, tukazunguka tukaja hivi. Kwa hiyo tufungue. Ukifungua panaonekana namna hii, kama hivi. Tunyoshe pia. Kwa hiyo baada ya hapa tutachukua gauni yetu, tutaangalia pia kati ni wapi kwenye hii gauni yetu. Nusu yetu iko hapa, naona. Kifuatacho sasa tutakwenda kushona kola yetu kwenye gauni, na kola ndo hii. Huku ndo upande ambao uko na stiff, upande ndo uko na stiff, huu hauna stiff. Kwa hiyo sio na stiff, tutaanza nao namna hii, kati kwa kati namna hii. Tutashona, tutaanzia kati hivi mpaka mwisho, tutarudi tena kati na huku. Namna hii. Kwa hiyo tukishashona hivyo tutageuza hivi. Tutageuza hivi kola, halafu tutakuwa tukifinya hivi, tunakunja kwa ndani, unapitisha uzi kwa juu. Unakunja kwa ndani, unapitisha uzi kwa juu. Unakunja kwa ndani, unapitisha uzi kwa juu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama hivyo kola yetu imekamilika, inapendeza kabisa. Kwa hiyo hatua itakayofuata wapendwa hapa ni kushona mkono wetu, ambapo huu mkono kwanza, kabla ya kushona mkono wetu tunataka kuwekea tana. Kwa hiyo tutakwenda kunyoosha namna hii, kama hapa tumenyosha kawaida, tutakuwa tunakunjua hivi, tunakunja namna hii. Hivyo. Kwa hiyo hapo utakazia. Kwa hiyo tutakwenda kushona mkono, ambapo upande huu tutaweka mkono wa hivi. Tutaanzia kushona kati, utashona mpaka mwisho, utarudi kati mpaka mwisho, na upande wa pili tutafanya hivyo. So wapendwa, baada ya kuweka mikono tumeshona na huku pembeni kutoka hii sehemu mpaka mwisho, na upande wa pili pia nimeunga kutoka juu mpaka chini kisha nikapinda. Gauni shati yetu imekamilika. Kitu ambacho tumesahau kufanya ni kuweka mifuko.
Mifuko imesahaulika. Kwa hiyo kifuatacho, si kitu ambacho tumekisahau ni mifuko. Utapima kutoka juu kuja sehemu, utashuka kidogo sehemu ya tumbo. Kwa mfano mimi sehemu ya tumbo ni kwenye 16, kwa hiyo nitashuka kama inchi 2 kwenye 18, nitapachika mfuko wangu. Hii ni mifuko miwili. Nitachukua huu mfuko wa kwanza, ngoja nionyeshe kabisa kwa vitendo. 18, 18 iko hapa. Nitapafumua. Hii sehemu ndo kuna 18. Kwa hiyo kitakachofanyika, tutachukua mfuko mmoja huu hapa, tutakwenda kushona hii sehemu, yaani utashona mpaka hapa. Halafu tutachukua kipande kingine cha mfuko, utakwenda kukishona upande wa pili, ambapo utakiweka kwa hapa kwenye 18 inapoanzia, kisha utashona mpaka mwisho. Ngoja tushone. Okay, wapendwa, kama mnavyoona tumeshona hivi, tumeshona hivi hii mifuko. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuunga sasa. Utashona kutoka huku juu, ukifika hapa utashona kuja hii sehemu, utaendelea, utaushona huu mfuko, utashona tena kuja hii sehemu, alafu utashuka chini. Itakuwa kama huu upande ambapo tumeshona. Tumetoka huku juu tukafuata hii sehemu na mfuko unakuwa umekamilika ki namna hiyo. Huu ndo mfuko. Kiuingiza unakuwa humo kwa ndani. Kwa hiyo mpaka hapa gauni letu limekamilika. Kama kuna swali lolote unaweza ukauliza. Liko namna hiyo.